Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaendelea na tafakari yetu, tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu, ikiwa bado tupo katika Dominika ya 26 ya mwaka A wa Kanisa. Siku ya leo, siku ya Jumanne, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi mbalimbali ambazo anatujalia. Zawadi ambayo kila mmoja anaipata katika maisha yake ni zawadi ya uhai. Lakini zawadi ya pili ni zawadi ambayo Mungu ametupatia, zawadi ya imani. Imani ambayo ni Katoliki moja takatifu na hii ambayo ni ya mitume. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sisi ambao tumefika hapa na wale wote ambao wameshindwa kufika lakini wanatumainia kupata utakatifu katika haya yote ambayo tunayafanya. Wapendwa, tunasikia katika somo la kwanza Mwenyezi Mungu anaongea na sisi. Mwenyezi Mungu anatutafakarisha katika kitabu cha Nabii Zekaria sura ya 8 aya ya 20 hadi ya 23. Mungu kupitia nabii wake anaeleza kwamba atakusanya malaika wote kutoka katika sehemu mbalimbali. Atakusanya watu wake kutoka sehemu mbalimbali. Atakusanya watu wa Mungu wa kabila mbalimbali, wale ambao wameshindwa hata kumsifu Mwenyezi Mungu, wameshindwa hata kuishi utakatifu, lakini Mungu anasema hatamwacha hata mmoja. Atakusanya kila mmoja. Nao watakuja Yerusalemu kufanya nini sasa? Kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kumbe kuna swala la kwenda, lakini pia kuna jukumu la kufanya baada ya kufika. Hilo jukumu ni la kumsifu, jukumu ni la kuishi na Mungu, jukumu ni la kutekeleza Ukristo wetu ambao umebebwa katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Zekaria anatupatia ujumbe kama nabii ambaye ametumwa kwetu ili sisi tuendelee kujifunza. Lakini kinachonifurahisha leo wapendwa ni katika somo la Injili. Somo la Injili wapendwa linatujumuisha sisi. Yesu kwanza kabisa katika Injili yake ya Luka sura ya 9 aya ya 51 hadi ya 56, Yesu anakaza uso wake kuelekea Yerusalemu. Anaukaza uso wake, alipenda mji wa Yerusalemu, aliutamani kweli, alitaka watu wote watambue thamani yake ambayo imeandikwa vizuri katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni huu ambao Kristo ametuletea, kutuunganisha sisi na Baba yetu, kutuunganisha sisi na Mwokozi wetu, kutuunganisha sisi na Mfalme ambaye ametuumba sisi, muumbaji wetu. Sasa anapokaza uso wake kuelekea kule ambapo anapapenda, ambapo ni Yerusalemu, anapata changamoto moja. Kwanza anatambua hatapokelewa vizuri. Anamchukua Yakobo pamoja na Yohane, anawatuma waende kwanza katika mji ule. Na anapofika yeye anakuta wale ambao wamewatuma hawakupokelewa. Na Yakobo anamuuliza Yesu, tushushe moto ili tuangamize mji huu, tuteketeze kila kitu hapa, maana wamekataa kukupokea. Lakini Yesu anafanya nini? Yesu anawaangalia, anawaonya, alafu anaendelea kwenda katika vijiji vingine. Hakutaka kuja kuangamiza. Kazi ya Yesu sio kuangamiza. Kazi ya Yesu ni kukomboa, kuokoa. Wakina Yakobo pamoja na Yohane waliangalia katika macho ya kibinadamu kwamba Kristo amekuja kuangamiza, lakini Kristo anawafundisha kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya kukomboa. Mwanadamu wakati mwingine anakunja shingo yake, uso wake, moyo wake, roho yake, hataki kumwelekea Mwenyezi Mungu. Lakini huyu Mungu mwenye upendo wa Kristo wenzangu, kila siku anatuita, anataka tujiongee, tuijongee sakramenti ya kitubio ambayo inatuponya, inatuleta pamoja na Kristo, ili katika maangamizi hayo sisi wengine tupone. Lakini zaidi sana tukikubali kutumwa, twende. Yakobo na Yohane walikubali kutumwa. Hivyo hivyo Zakaria anatuambia kama tuko tayari kwenda Yerusalemu, kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwenda kuishi Ukristo wetu, basi yatupasa kuishi katika kupendana, kuishi katika kujitoa. Kujitoa kwetu sisi sio tu sadaka zetu za mifukoni, sio tu mali zetu ambazo tulizo nazo. Daima lazima tukumbuke pia kujitoa kwetu kunahusisha muda wetu, muda wetu wa kukaa na Mwenyezi Mungu, muda wetu wa kuishi katika Yerusalemu yake. Yerusalemu yake ni hipi? Kila mmoja ana parokia yake, ana kigango chake, ana jumuiya yake, ana familia yake. Kanisa la kwanza na la mwanzo ni la familia. Wote yatupasa kuanza katika familia.
Ikiwa kabisa ni mwezi huu wa mama yetu Bikira Maria, mama ambaye ana upendo mkubwa, basi katika familia tuanze kusali rozari kama tunavyofanya, twende juu kabisa kwenye kigango, tumalizie kwenye parokia na hata katika dekania na baadaye katika jimbo. Huyu mama Bikira Maria aendelee kutuombea sisi, ili ile kauli ya Yakobo na Yohane ya kwamba tuuteketeze mji huu, basi Yesu atuangalie kwa jicho lake la huruma na atusamee dhambi zetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tafakari hii imeletwa na mimi Padri Julius Gabriel Mtei wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha.